To Tharaka Nithi County, where a man has left his family and village in shock after he was retrieved from a dry well 13 days after he went missing. Rayford Mugambi, who is mentally challenged, has been at home since he was rescued, and his family is now seeking help to take him to hospital. George Maringa has more on that.
Approximately 15 kilometers from Chuka town rests Magenka village, where we find this family. Their 42-year-old kin, who is mentally challenged, has been the cause of mixed feelings and panic in the recent past. On the evening of Friday, 22nd May, he suffered a usual epileptic attack and gained consciousness, got on his heels as always, but this time disappeared into the banana farm.
Tukakimbizana na yeye, sasa tukaenda tukafika mahali akapotea. Tukafikiria mtu labda ni kuenda ameenda akatupotelea. Sasa ndio tukarudi, tukasema vile ameenda atarudi.
3 days later, a search for Rayford was launched, extending to nearby morgues. However, 10 days later, a neighbor sounded alarm that reignited their hope and ended their 13 days of agony.
Ati kuna mtu anaitana kwa shimo. Sasa ndio sisi wote tukakimbia huko tukaenda, tukaambiwa tuende na kamba ya kumvuruta, ndio tukaenda akavurutwa huko na tukakuta kuna majirani wengine.
Tukirudi tukaambiwa amepatikana. Sisi hatukukubali. Tukia akaniambia amepatikana, lakini huyo mtu hayuko hai. Siku 13 na kwa shimo. Na tuambiwa ametoka kwa shimo, akaniambia acha tukimbie tuangalie.
Rayford may not have the capacity to express himself, though his family rescued him from this 60 feet deep dry well in their neighbor's compound, which was dug decades ago. The process took 1.5 hours to pull him out, but it is the state he was in that left them in shock.
Sasa vile tulimpata, vile alitoka huko ndani, mwili yake yote ilikuwa white. Alikuwa white na pia sauti yake ilikuwa imepotea. Ile sauti ilikuwa imebaki, alikuwa anaitana akiwa huko ndani hana sauti, ni kama sauti iko ile ya mwisho kabisa.
Tulipigia daktari, daktari akatuambia tukoroge ile sukari ama glucose. Sasa tungeomba kama wale wasamaria wema watusaidie, sababu kijana amekuwa amepelekwa hospitali kwa miaka kama 5 hivi. Sasa alikuwa anashughulikiwa, na wakati wa corona unaona hakuna pesa. Vile ile biashara mama alikuwa anauza tumandizi, anapata pesa kidogo anampeleka hospitali, saa hii hapatikani. Sasa kila mtu anaangalia, sababu angefaa hospitali kwa daktari.
Whatever transpired in those 13 days remains in Rayford Mugambi's mind, at least for now. Mystery still surrounds just how Rayford Mugambi survived 13 days in the dry well that rests a few meters behind me. The family is thankful that he is still alive in a situation and incident that they have termed only as a miracle. George Maringa, KTN News in Tharaka Nithi County.
I hope he gets